Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
BAKWATA sasa inakuwa ndio msemaji wao kwa mujibu wa kiongozi wao wa juu, anakuwa ndio msemaji wa Waislamu katika nchi. Alafu nataka kuwakumbusha Waislamu tusiwe na taratibu za kwenda kinyume cha mambo yalivyo hata katika dunia. Hakuna ulimwengu wowote wala hakuna nchi yoyote mahala anasema mtu yoyote tu, hakuna mtu kama ataniletea nchi moja tu ya kwamba mtu wamepata ruhusa katika nchi hiyo, kila mmoja aseme, na akisema ndio sauti ya nchi. Huwezi kupata kitu cha namna hiyo. Lazima watu wawe na msemaji wao kila nchi. Ukienda Uturuki utamkuta msemaji ni mmoja tu, na wenzetu wamekwenda mbali zaidi, hata khutba ya nchi ni moja, misikiti yote Uturuki. Uturuki utailinganisha na Tanzania? Uturuki ni nchi kubwa kweli kweli. Mimi nimekwenda na wenzangu katika safari moja, mliwahi kuona nikachukua na baadhi ya viongozi wa taasisi nyingine kule. Mufti wa kule tulikutana naye, yeye ndiye mwenye sauti peke yake, na yeye anakuwa na jopo lake kama tulivyo sisi, kwamba niko mimi lakini na jopo la baraza la ulama, kuna tume ya dini, yani mashikha wa mikoa na mashikha wa wilaya na viongozi wengine. Kisha mufti anasema kwa niaba ya watu wote juu ya lile ambalo wamekubaliana lisemwe. Nchi zote, hata uko Saudia, nenda Saudia sasa hivi ujaribu kusema, kama utaingizwa katika sehemu mbaya. Msemaji mmoja tu ni mufti wa Saudia. Lakini leo katika nchi yetu watu wanajisahau, wanajikuta kila mmoja na yeye pia anataka kusema pia. Kwa nafasi ipi? Sema msikitini, sema ndani ya taasisi yako, lakini huwezi kusema kwa niaba ya taifa. Wanaweza kusema kwa niaba ya taifa peke yao ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA, na msemaji anakuwa ni mufti, sio kila mtu. Walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi wao. Haiwezekani watu wajisemee hivi hivi. Na ndio maana hata mashirika tu ya kawaida, makampuni pia, huyu ni msemaji wa kampuni. Sio kila anayefanya katika kampuni ile muda kuwa ni mkurugenzi wa jambo fulani au meneja jambo fulani anasema tu kwa niaba ya kampuni. Haiwezekani. Anasema yule aliyeteuliwa na akapewa nafasi kwamba huyu atakuwa ndio msemaji wa kampuni. Sasa Waislamu tukose msemaji? Alafu mtu anasema tu na kubeza BAKWATA na kufanya hivi na kuomba dua mbaya, laana tulale. Nini maana yake? Wewe unasema laana, unajua laana tafsiri yake? Au unataka kujiangamiza mwenyewe? Tunawajua sisi. Si kama hatuwajui, tunawajua. Sasa niwaelekeze Waislamu kwamba kila watu wana msemaji wao. Wewe unaweza kuwa msemaji wa taasisi yako, unaweza kuwa msemaji wa msikitini kwako, unaweza kuwa msemaji wa madrasa yako, lakini huwezi kuwa msemaji wa Waislamu wote Tanzania, huwezi. Lazima paheshimiwe hapa. Hapa pamevunjiwa heshima sasa hivi, lazima paheshimiwe. Na heshima katika Uislamu ndio Uislamu wenyewe. Yaani Muislamu ni sharti awe na adabu na heshima na aheshimu mamlaka yaliyopo. Aheshimu mamlaka yaliyopo. Hiyo ndio kanuni na ndio utaratibu wa dunia nzima. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu nimeongezea vitu viwili, ndio msimamizi mkuu wa mambo ya Waislamu na Uislamu nchini. Na serikali inaelewa hivyo, na serikali inaheshimu hiyo. Na ndio maana utaona zile shughuli zote za kitaifa haendi kila mtu, anakwenda yule ambaye ni msemaji wa Waislamu wote, ndio anawakilisha pale. Labda akiambiwa waite watu wengine, ndio yule msemaji anasema jamani fulani, taasisi fulani, twendeni. Lakini msemaji anakuwa mtu mmoja tu, sio kila mmoja anasema. Ndio ile kathratu duyuki fasadu lail. Majogoo wakiwa wengi basi mara mwingine atawika saa 4, mwingine saa 3, Wewe mimi jogoo vile vile. Sisi tunataka dikum mujarrab. Ambaye akiwika watu wanajua tayari swala alfajiri hiyo.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد.
Sasa kama mufti wa Tanzania nasikitishwa sana na baadhi ya wenzetu ambao wanajaribu, wanajua lakini wanafanya kusudi tu. Kuna mtu mwingine anajua lakini anafanya kusudi. Anafanya kusudi tu. Anafanya kusudi kwa sababu gani? Kutaka kujengea mambo yake na kujengea sharafu yake. Sasa hiyo si sahihi. Si sahihi. Kwa mfano watu wanasema wao mwezi ulioandama mwezi wa BAKWATA, hiyo arafa ya BAKWATA. BAKWATA haina arafa bana. Wala BAKWATA haina mwezi. BAKWATA ina uongozi wa Uislamu na usimamizi wa Uislamu. Na ukihukumia ule uongozi kuelezea mwezi, BAKWATA inalazimika ieleze mwezi ili watu wajue mwezi umeandama au haukuandama. Mathalan kipindi hiki tunayo kamati maalum ya mwezi sisi ambayo siku zote tunashirikiana nayo katika kutafuta mwezi nchi nzima, mwezi mwandamo. Tunashirikiana na kamati iliyoko Zanzibar chini ya mufti wa Zanzibar na kamati yake. Tunashirikiana na wenzetu wa nchi jirani Kenya. Kwa mfano safari alinipigia kazi wa Kenya, umeandama kwenu Tanzania? Tukamwambia mpaka leo mpaka sasa hivi hujaandama, tumo ndani ya kusikiliza tutapata wapi habari. Baadaye akapiga akasema kwa Kenya kuandama mahali popote. Tukauliza Zanzibar, akasema sisi tushafikia mahala sasa tunataka kufunga tutangaze. Kwa tukakubaliana nchi tatu zote, yani sehemu tatu, Tanzania bara, visiwani, mufti wa Zanzibar na kadhi, chief kadhi wa Kenya, kwamba mwezi haukuonekana, kwa hiyo watu watimize 30. Haya matusi yanayokwenda kwenye BAKWATA ni yapi? Nasema vibaya BAKWATA, hamjui kuna mufti wa Zanzibar. Nasema vibaya BAKWATA, hamjui kuna chief kadhi Kenya. Nasema vibaya BAKWATA, hamjui dunia nzima kuna nchi nyingi zimeswali Idi na leo na sisi hapa Tanzania. Jamani, Uislamu wa namna gani? Ushekhe upi huo wa namna hiyo? Kwa hiyo BAKWATA haina mwezi wake na haina arafa yake wala haina chochote. BAKWATA inasimamia yale mambo yenye maslahi na Waislamu na haiwezi kuzungumza kitu ambacho sicho. Tutazungumza kile ambacho ndicho. Mwezi haukuandama, haukuandama kweli. Umeandama, umeandama. Hatuwezi kushinikizwa na mtu. Ulama wapo, mashekhe wapo, wenzetu tunaoshirikiana nao Zanzibar wapo, Kenya ipo na nchi nyingine zipo, tunashirikiana nao. Hatuwezi kumsikiliza mtu mwingine. Hili naomba watu wazinduke na hili, pate kuelewa hiyo ndio hali halisi iliyopo. Lakini pia naona itakuwa pia haifai kama sikulisemea. Kule ofisini nilimwambia sitaki kusema chochote, nitamkaribisha mgeni. Hapana shekhe, kuna jambo hili na hili lisemee. Ulama walinikatalia kwamba lazima niseme. La kwanza ni hili ambalo nimelisema sasa hivi. La pili, hatuipotoshi serikali. Hatuipotoshi serikali kama inavyosemwa kwamba tunaipotosha serikali kutaja sikukuu siku fulani wakati sio sawa. Sawa ni fikra za huyo aliyesema. Jalla jalalu. Sisi hatupotoshi serikali. Sisi tunaieleza serikali ilivyo sawa ili iweze kutangaza na kupanga sikukuu. Tunatangazia Waislamu Idi ni lini, watu wanafunga lini, ilmu zinasema nini. Hatukukaa hapa kwa sababu ya ujahili. Hatukukaa kwa sababu ya ujahili. Tumekaa kwa sababu ya ilmu, na tunazungumza ilmu, na tunachokizungumza ni ilmu. Hatuna tatizo katika upande huo. Tuna tatizo wa uchumi tu.
حبيبنا محمد.
Hata mtu anasema kwamba serikali inapotoshwa. Mnataka kuishonganisha baraza la serikali ili serikali ione kwamba tunapotoshwa na hawa. Tunaiambia serikali leo hatuipotoshi serikali. Haya ndiyo ambayo yamefanywa na mashehe huko nyuma, tangu Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed al-Buhri, mufti wa kwanza, na kabla yake pia Na Sheikh Abdallah Chaurembo na Sheikh Kasim bin Juma walikwenda mpaka ilipofikia mahala pa kupatikana mufti, akapatikana mufti Sheikh Ahmed bin Juma, mufti wa kwanza. Utaratibu ni huu huu mpaka akaja Sheikh Isa Shaabani Simba, mufti wa pili. Utaratibu ni huu huu na ulama wapo. Alafu la ajabu zaidi, hata hao wenye kusema walikuwako katika BAKWATA na walikuwako katika baraza la ulama, hawakuona wanapotosha, wanaona sasa. Sallu ala Taha. Yaani kipindi kile alikuwa hawapotoshi kwa sababu wamo. Sasa hawamo, wasema tunapotosha. Jamani, hatari sana. Nilikuwa na maneno mabaya mengi lakini nimeyaficha. Nyamkuniona nimekata karatasi pale, nimeacha yale. Tafadhalini Waislamu na mashekhe, tafadhalini. Nimeeleza jambo moja. BAKWATA haivumilii tena kunyanyaswa, kuvunjiwa heshima, kuvunjiwa adabu na mtu yoyote. Haivumilii tena kama ilivyokuwa zamani. Nikisema haivumilii tena, kila mmoja atakwenda tafsiri yake. Maana hata ile tafsiri ya Qur'ani kuna tafsiri zaidi ya 6,000. Hatuvumilii tena. Lazima tuhakikishe kwamba Waislamu wanaelewa. Na naomba serikali inielewe na wakati nazungumza mambo haya, inielewe nazungumza kitu gani. Kwamba wakusikilizwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na sisi tunazungumza vitu vilivyokuwa sahihi kwa mujibu wa katiba na kwa uwakilishi wa kuwawakilisha Waislamu nchini. Na msemaji ni mmoja tu. Mimi nimekwenda Saudia juzi mwezi wa Ramadhani. Nilipofika kule, katika jumla niliyokutana nao ni waziri wa mambo ya dini, ndio mwenyeji wangu. Mtu wa pili mufti wa Saudia. Katika jumla ya mambo niliyomuuliza ni ikhtilafu. Mwaonaje nyinyi huku juu ya masuala ya mwezi? Kila mmoja na machimbuko yao, au ni huo mwezi wa dunia unaozungumzwa zungumzwa? Sema a, kila mmoja afunge na kufungua kwa mujibu wa machimbuko ya huko kwao waliko. Yeah. Jawabu ya mufti wa Saudia, hamkuona picha zinazungumzika na mufti wa Saudia? Rejeeni kwa mitandao mtaona nimezungumza naye namna hiyo. Na hata Sudaisi, shekhe wa imamu wa haramu ya Makka na imamu mkuu wa haram mbili zile, nimezungumza naye na vitabu akanipa, tumezungumza sana na ghasia. Sio hivyo tu, hata zawadi nyingine alinipa, sina haja kukutajia wewe, lakini bado msimamo ni huo huo, likulli baladin ru'yatuhum, kila mji unakuona kwao. Waseme wale walioko kule Maka, alafu aje apinge mtu wa Dar es Salaam, alafu wa Dar es Salaam ana elimu nyingi zaidi kuliko yule aliyoko Maka na aswalisha haram mbili na mufti wa kule. Nadhani hata Uturuki tumeswali nao leo. Tazameni katika mitandao mtaona ni nchi ngapi ambazo tumeweza kuswali nazo hapa. Nchi 50, nchi 36 karibu. Kwa hiyo hatuko tayari sasa tena kuuachia Uislamu uchezewe chezewe tu. Lakini na waomba ndugu zangu, mashekhe zangu, walimu zangu, maimamu, maustadhi, kuheshimu mamlaka na kuwa watiifu kwa viongozi. Jambo muhimu sana. Hata kama wewe mwenyewe una husda zako, huna haja, si wewe mwenyewe, kaa tu mwenyewe chumbani kwako na hasadi zake. Lakini qul mutu bighaidhikum. Tuendelee kujenga umoja na mshikamano kama ulivyoelezwa kwa fasaha sana hapa na viongozi wangu. Na mimi kama mufti wa Tanzania nimeunganisha ofisi ya mufti na ofisi nyingi sana za mamufti duniani, hata huko Saudia, lakini Masri, ile maktabu ya mufti wa Misri Sheikh Ibrahim Allam ina mahusiano mazuri sana na ofisi yetu ya mufti Tanzania. Lakini Shu'batul Fatawa kule Tarim ya Al-Allama Sayyid Omar bin Hafiz, vile vile Ofisi ya mufti wa Tanzania ina mahusiano makubwa na kubadilishana rai na fatawa na hivi na ghasia na nini, vitu kama hivyo vyote viko. Nimefanya mambo makubwa, lakini mufti al-Maghrib, mufti wa Morocco vile vile tuna mahusiano mazuri katika kubadilishana mambo mbalimbali. Ukiwa kuna mambo ya utata, basi huwa tunavuka vile vile kuangalia wenzetu wanasemaje. Hatuendi kibaba baba. Hatuendi kibaba baba. Sisi tunazungumza vitu sawa sawa vilivyokuwa vimepimwa vizuri. Waislamu watukufu, kama nilivyosema nimeacha mengi. Nifanye khulasa tu ya kwamba tuzidishe mshikamano, tuzidishe upendo, tutengeneze utaratibu wa maendeleo katika nchi yetu, tuwahimize waumini wetu mambo yaliyotajwa hapa, mambo ya uchumi, mambo ya umoja na mshikamano, kuangalia wanawake zetu wajane, mayatima, na kuangalia matatizo ambayo yanatusumbua tuweze kupambana nayo, tuhakikishe kwamba tunakwenda mbele. Lakini Baraza Kuu la Waislamu ndio chombo chenu kikuu na mnakaribishwa. Ukiwa una ushauri, shekhe wewe ulete. Ikiwa una jambo lete, si ofisi tumesema iko wazi. Njoo uzungumze kwamba mimi nina ushauri huu jamani, mimi naona hapa mkwenda sawa, mimi naona hivi. Njoo, tunakubali. Tunakubali. Lakini useme kando kando, ukasema kando kando, usema kando kando, naandika andika. Sisi tuna watu wanaweza kujibu. Na sisi pia tutaki kusema. Tukisema sisi si vizuri sana, haipendezi sana. Kusema kwa sisi haifai. Hata hapa nimesema tu, lakini ilikuwa haifai kusema. Lakini kwa sababu ya kutaka, naona hakuna mtu wa kuweka wazi, kuna mambo mengi yatatusumbua. Wakati tunajenga msikiti alikuja mtu mmoja, oh, tunajenga msikiti na sio kwa Waislamu, jambo litakuwaje na nini? Sasa nyinyi mlikuwa hamkujua kama hatuna msikiti Waislamu, mbona hamkuleta shauri? Niliwaeleza jamaa, jamani, mimi naogopa sije nikaenda nje afu kama da wala Waislamu wa Tanzania hawajui chochote kiasi cha kwamba wanaona tabu hiyo. Mtantia aibu huko nje lako huko. Acheni vitu namna hiyo. Kwa hiyo jamani, tujenge mshikamano, tuache wanasema Waswahili poko poko. Lakini vile vile mimi nilikuwa naona leo nilikuwa na kitoitoi cha roho, lazima kuna jambo nilizungumza kidogo ili Waislamu wapate kuelewa. Mengi kaishazungumza Shekhe Mataka. Turudini kwenye mstari, turudini katika mshikamano, tujenge amani. Nchi inahitaji kujengwa amani, kujengwa utulivu, watu kujitambua, watu kubadilika, watu kuacha mazoea. Haya ndio mambo muhimu ya kufanya sasa hivi. Sio kuzungumza vitu ambavyo vitaturudisha nyuma, tuchukue vitu ambavyo vitatupeleka mbele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.